Tumeendelea kuona kwamba umekuwepo ukiukwaji mkubwa sana wa haki za binadamu katika michakato ya kisiasa za ushindani katika taifa. Na shambulio la Arusha lilikuwa ni sehemu ya matukio kadhaa ya kiutekaji, ya kinyanyasaji, ya kionevu ambayo yalifanywa katika uchaguzi wa madiwani nchi nzima. Tulikuwa tuna uchaguzi wa madiwani katika kata 26 katika nchi nzima. Hakuna kata hata moja ambayo ilifanya uchaguzi ambao ulikuwa wa amani. Kila mahali vijana wa CCM walitumwa chini ya uratibu wa polisi, chini ya uratibu wa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kuhakikisha kwamba CHADEMA hawashindi katika kata zile. Watu wetu wameumizwa sana, watu wetu wamechanwa chanwa mashoka, wamechanwa chanwa mapanga, wameumizwa katika njia mbalimbali. Na sisi kama CHADEMA tumetengeneza compilation ambayo tutaitoa kwa dunia ya mateso mbalimbali ambayo Watanzania wanapatiwa kwa sababu ya uamuzi wao wa kuiunga mkono CHADEMA. Kitabu ambacho kwa sasa hatutakitoa, lakini katika hatua za awali tutakionyesha, kinaonyesha matukio mbalimbali ya mauaji, ya mashambulizi, wahanga mbalimbali wakiwemo watoto, wakiwemo watu wazima ambao wameshambuliwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wamepigwa wakiwemo waheshimiwa wabunge, wamejeruhiwa, watu wamepata maumivu ya hali mbalimbali. Sasa mambo kama haya tunafanya full compilation, tutaifikisha kwa mataifa yote, tutaipeleka vile vile rasmi serikalini, na tutaifikisha kitabu hiki kwa umma wa Tanzania wote. Watanzania waelewe unyama ambao wanachadema wanafanywa na wana CCM Tanzania nzima. Na kama wao wana CCM wanasema CHADEMA ina fujo, tunataka wao watupe ushahidi wa watu wao ambao wameumizwa kwa kiwango hiki, ambao wameteswa, wamedhalilishwa, na wengi wao baada ya kudhalilishwa kwa kiwango hiki bado wakafunguliwa mashtaka. Lakini hakuna mmoja wa Chama cha Mapinduzi pamoja na kufanya unyama wote huu ambaye amefikishwa kwenye chombo chote cha dola kufunguliwa mashtaka. Wanakamatwa kwa nusu saa, wanaachiwa na jeshi la polisi, wanakwenda kuendeleza mashambulizi. Kwa hiyo hata ushindi ambao umepatikana katika uchaguzi ule ulikuwa ni ushindi ambao umepatikana kwa watu kuumia kweli kweli, kwa watu kujeruhiwa sana. Na hii ni hali ya hatari sana kuendelea nayo katika siasa zetu za taifa letu. Kwa hiyo kutokana na matukio haya yote tunasema kwamba tulisema CHADEMA tutatoa ushahidi wetu. Tulikataa kutoa ushahidi kwa jeshi la polisi, na tunaendeleza msimamo huo. Hatutatoa ushahidi kwa jeshi la polisi. Kama mkuu wa polisi ama kamishna Chagonja na wenzake wanafikiri wakitoa vitisho kwamba tutoe ushahidi kwa jeshi la polisi, napenda kuambia ndugu waandishi wa habari, tangu tukio hili limetoka mpaka leo polisi haijatoa tamko rasmi. Kazi kubwa ambayo imefanywa na polisi kwa muda wa wiki 3 ilikuwa ni kazi ya kuwasaka vijana wa CHADEMA ambao pengine wana tabia za kupiga picha ama walikuwa na jukumu la kupiga picha kwenye mkutano ule, wakaconfiscate kamera zao, wakakamata laptop zao, wakakamata iPad zao, wakawatesa, wakawatocha kule Arusha, wakitegemea watapata kujua ule ushahidi ambao tunao. Sisi ni watu makini, tulijua namna ya kuhifadhi ushahidi wetu. Bado ushahidi wetu tumehifadhi. Na tunasema tuko tayari kutoa dakika yote kuanzia sasa hivi, lakini tutoe ushahidi wetu kwa chombo ambacho tunakiamini. Jeshi la polisi ambalo ni mtuhumiwa wetu. Hatuwezi kujiamini kulipa jeshi lile ushahidi tuliokuwa nao. Na wanatafuta ushahidi ile kwa nguvu zote ili wajue namna ya kuiosha serikali, wajue namna ya kuliosha jeshi la polisi, wajue namna ya kujikosha na lawama ambazo ziko juu yao. Tunasema kwamba tulitegemea Rais Kikwete kama rais ambaye anajua ana wajibu wa kusimamia amani na utulivu katika taifa hili. Tunashangaa anapata kigugumizi gani kuunda tume huru ambayo ingechunguza mauaji yale ya Arusha na shambulio lile la Arusha. Tunasema iundwe tume huru. Viongozi wa serikali na Chama cha Mapinduzi kutoa kauli tu kwamba CHADEMA ndio wamehusika, CHADEMA ndio wamejilipua wenyewe haisaidii. Tunawaambia na wao watoe ushahidi wa CHADEMA kujilipua wenyewe, lakini tunataka tume huru. Tupeleke vielelezo vyetu, watuhukumu kwa vielelezo vyetu, lakini sio kwa vielelezo vya kumpelekea muuaji alafu muuaji eti ndo akakuhukumu wewe. Hiyo tumekataa na hatutafanya. Lakini tunasema hatutaweza kuweka ushahidi wetu ndani milele. Bado kwa kupitia mkutano huu wa waandishi wa habari, tunategemea rais atatambua kwamba tumeshawahi kumwandikia barua.
Nimeshafanya vikao na Rais Kikwete kumkumbusha jambo hili. Tumekuandikia barua, watu wamekufa kwa muda mrefu katika matukio ya kisiasa. Una tume huru ya uchunguzi, ichunguze, tutoe ushahidi wetu, wahusika wawajibishwe. Rais akaniahidi kwamba atawasiliana na mwanasheria mkuu wa serikali kwa maana ya Attorney General na ataunda hiyo, atafikiria kuunda hiyo tume. Barua hajajibu kimaandishi, maneno haya yaliandikwa kwa mdomo wa Kikwete. Hajaunda, sijui bado anamshauri mwanasheria mkuu wa serikali. Ni miezi 6 imepita sasa. Mauaji yanaendelea kutokea na sasa tuna ushahidi kwamba mauaji haya yanapangwa na yanaratibiwa na jeshi la polisi, kama ni kwa maelekezo ya serikali au Chama cha Mapinduzi. Hiyo sishangai, kwa sababu huku kuna ushahidi tosha wa namna watu mbalimbali wamekuwa wanaumizwa na kuteswa, na ndio sababu tunasema mauaji haya hayataweza kuendelea milele. Sasa ndugu zangu, katika hiyo hali ya siasa vile vile kuna matukio ambayo yanaendelea katika mkoa wa Mtwara. Katika mkoa wa Mtwara, kilichoonekana mwanzoni kwamba ni kilio cha wananchi wa Mtwara kusikilizwa katika swala zima la uvunaji wa gesi, sasa limeigeuza Mtwara kuwa ni a police state. Sio even a police state, kuwa ni a military state. Kwamba sasa majeshi yanaranda mtaani na silaha za kivita, lakini hatuna tatizo la majeshi yetu kuranda na silaha kama kweli yanalinda amani. Lakini majeshi hayo yanaporanda na silaha kuonea watu, kupiga watu, kubaka watu, kudhalilisha viongozi wa vyama vya siasa, kuhukumu watu bila kuwafikisha katika mahakama, hatudhani kwamba ndio weledi ambao tunaotegemea kwa jeshi letu, liwe la polisi ama jeshi la wananchi. Sasa Mtwara vinaendelea vitendo vibaya sana. Na ninyi waandishi wa habari, kwa bahati mbaya sana, vyombo vingi vya habari vimenyamazishwa. Vyombo vingi vya habari havitaki kuripoti matukio ya Mtwara. Na hii lawama labda nirudishe kwenu waandishi wa habari na vyombo vyenu ambavyo mnafanyia kazi na wamiliki wa vyombo vyenu ambavyo mnafanyia kazi ama wahariri wenu. Kwa matukio ya unyama yanayofanyika Mtwara, kwa namna ambayo majeshi yetu ya ulinzi na usalama yanawatesa raia, mama zenu, baba zenu, wajomba zenu, tusingetegemea kamera zenu zikae kimya, tusingetegemea kalamu zenu zizimwe. Kwa hiyo msiwe wepesi tu kulaumu na kushiriki katika mikutano kama hii, muwe vile vile na weledi na ukakamavu wa kuandika habari. Unyama unaofanyika Mtwara sasa hivi unafanyika chini ya usiri mkubwa, na ndio sababu vyombo vya habari haviripoti. Sasa badala ya kutafuta suluhisho la tatizo kwa kuwashirikisha wananchi, wananchi sasa wanatishwa. Majeshi ya ulinzi na usalama yanarandaranda mitaani na silaha nzito nzito za kivita, sio dhidi ya maharamia kutoka nchi za nje, ila dhidi ya wananchi wake wenyewe ambao waliichagua serikali pengine. Sasa huko pamoja na kuonyesha kwamba ni kushindwa kufanya kazi kwa jeshi la polisi, kunadhihirisha vile vile kwamba serikali hii imeshindwa kutafuta muafaka katika tatizo la Mtwara. Leo liko Mtwara, kesho litakuwa Ruvuma, kesho kutwa litakuwa Kigoma, hatimaye litakuwa Mwanza, Geita, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, mwisho nchi itakuwa ni police state. Sasa kama serikali inaonyesha kwamba imeshindwa kuongoza na sasa imeamua kuachia majeshi yaongoze, ni bora basi watuambie wameachia majeshi yaongoze, tujue sasa tuna serikali ya kijeshi katika taifa hili na sio serikali ya kiraia. Kuruhusu askari wakaendelea kurandaranda mitaani, kupiga wananchi, kuumiza wananchi, wananchi wanakamatwa, wanapelekwa kwenye makambi ya jeshi, wanacharazwa mikanda, wanapigwa, wanakuwa tortured, wanarushwa kichurachura. Serikali inaona ni sawasawa, waandishi wa habari mnakaa kimya. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, kama nilivyosema, mchakato huu wa hali ya kisiasa umechagizwa zaidi na swala la uchaguzi wa madiwani, ambako wananchi tunawashukuru sana Watanzania ambao katika mazingira ya kutisha kama hii bado waliendelea kuiunga mkono CHADEMA sana. Waliendelea kuiunga mkono CHADEMA na kwa kweli walitupatia kura asilimia 47.7 ya kura zote zilizopigwa. Chama cha Mapinduzi ambacho kilikuwa kina kata zake kadhaa tulizinyang'anya kata 4. Kwa hiyo kwetu sisi tuliweza kuokoa kata zetu mbili zilizokuwa ambazo zinarudia uchaguzi, lakini tukaweza kuchukua kata nyingine 4 kutoka kwenye vyama vingine. Lakini vile vile idadi ya kura za chama chetu ziliongezeka kwa kiwango kikubwa. Na kama tungefanya uchaguzi wa Arusha ndio ingekuwa balaa kubwa zaidi. Lakini sasa tunasema uchaguzi wa Arusha Unakuja tena siku ya Jumapili. Tunawashukuru sana wananchi wa Arusha kwamba wameshiriki kwa kila njia kuunga mkono CHADEMA. Na napenda kuwaambia Watanzania kwamba vitisho vya polisi, viongozi wa serikali na mamlaka mbalimbali za serikali havitawazuia wananchi wa Arusha kufanya uchaguzi wao kwa utashi wao wenyewe. Kinachotokea Arusha, ndugu zangu, ni kwamba kuna Chama cha Mapinduzi kinataka kata zile hata kwa kutumia damu ya Watanzania. Na hivi tunavyozungumza, wamepelekwa vijana wengi sana wa Green Guard kwenda kuendeleza vitisho chini ya uratibu wa polisi. Polisi nao wanapeleka vifaa vya kijeshi vya kuzuia riot Arusha, kama vile wana Arusha wanataka kufanya fujo. Wana Arusha hawajawahi kufanya fujo hata siku moja. Kila ikitokea fujo Arusha ni polisi wanashambulia raia. Polisi wanaelekezwa na CCM washambulie raia kwa sababu hapendi kuona wingi wa CHADEMA au kukubalika kwa CHADEMA katika mji wa Arusha. Tunawaomba wanachadema wote na Watanzania wote wenye mapenzi mema na nchi hii wajitokeze kwa wingi sana sana wakapige kura. Ndugu waandishi wa habari, kila tukionewa tunalia, kila tukionewa tunatoa matamko, lakini kila tukienda kwenye vyombo vya dola kuomba msaada tunakamatwa sisi. Tunaoshambuliwa ni sisi, tunaopigwa ni sisi, tunaoshtakiwa ni sisi. Tumejaa mahakama mbalimbali katika taifa hili. Idadi ya viongozi na wanachama CHADEMA ambao wanakabiliwa na mashtaka mbalimbali katika nchi hii sasa hivi ni zaidi ya watu 2000. Wako katika hatua mbalimbali za mashtaka ya kubambikiziwa. Sasa tunasema tunaendelea kupigwa tu na ushahidi tunao. Wanaendelea kutupiga tu na polisi inalinda wapigaji. Sasa lazima sisi kama chama tufike mahali sasa tutafute na sisi njia ya kujilinda. Kama mwenyekiti wa chama mimi naweza nikashambuliwa kwenye mkutano wa hadhara kwa mabomu na risasi za SMG na risasi za bastola, na bado mpaka leo hajakamatwa mtu hata mmoja. Waliokamatwa sana sana vijana wa CHADEMA walikuwa wanapiga picha kwenye uwanja ili waweze kutoa ushahidi. Tunasema tutakuwa ni wajinga kama tutaendelea kusubiri kupiga magoti na kulia. Waziri mkuu anazungumza bungeni, pigeni. Anawapa mamlaka jeshi la polisi. Waziri mkuu anavunja katiba, anavunja sheria. Rais amkemei, makamu wa rais amkemei. Jamii inalalamika, Watanzania wanalalamika, taasisi za kiserikali, za kisizo za kiserikali zinalalamika, wanasheria wanalalamika, waandishi wa habari wameandika, serikali imeweka pamba masikioni, waziri mkuu anapita mtaani na mawaziri wake wanamuunga mkono kwamba tutaendelea kupiga. Tunasema wataweza kupiga vile vile, lakini na wao vile vile wajue kwamba kufikiria wana uwezo wa kupiga milele, kuna siku na wao watajikuta katika mazingira ya kupigwa. Aidha watapigwa na mahakama au watapigwa na sheria zenyewe wanazozivunja. Lakini tunawaambia vijana wetu sasa hivi, na ni wajibu sasa wa chama kutafuta njia ya kujilinda. Tulindwe na nani? Hatulindwi na polisi, hatulindwi na usalama wa taifa, hatulindwi na jeshi la wananchi. Tunapigwa na kila mtu, watu wetu wanaumizwa, wanauawa. Sasa ni lazima sasa tujue kwamba tuna uwezo wa kujilinda hapa, kwa sababu tunajua tukienda polisi hatutapata hiyo haki polisi. Kwa hiyo sisi kama chama, kama kamati kuu ya chama, kwa nasema ili kukabiliana na fujo zinazofanywa na vijana wa Chama cha Mapinduzi nchi nzima, na sisi tuna kikosi chetu cha vijana wa Red Brigade ambao ni kikosi kilichoundwa kwa mujibu wa katiba ya chama ambacho kina wajibu mkubwa wa kulinda chama na mali zake. Labda pengine kikosi chetu kimekuwa legelege sana ama kimekuwa cha upole sana kiasi kwamba wale wanaona wana uhuru wa kupiga wanavyotaka. Sasa sisi kama kamati kuu tunasema kwamba tutafanya mafunzo maalum ya vijana wetu ya namna ya kujilinda nchi nzima, na sisi tutaweka makambi kama Chama cha Mapinduzi kinavyoweka makambi na kuwafundisha vijana wake namna ya kushambulia, ila sisi tutafundisha vijana wetu namna ya kujilinda. Kama wao wanaweka makambi ya kufundisha vijana namna ya kushambulia, sisi tutaweka makambi nchi nzima kuwafundisha vijana wetu ukakamavu na namna ya kujilinda, kwa sababu hatuna mlinzi na hatuwezi kuwa tayari kuwa kondoo wa kafara. Ndugu zangu waandishi wa habari, tulizungumza vile vile masuala ya rasimu ya katiba. Yako mambo mengi mazito sana yanayohusu katiba. Katika hatua ya sasa tumesema hatutaki tuzungumze swala la katiba kwa wepesi wepesi.
Tunataka tulizungumze kwa nyaraka muhimu. Kwa hiyo baada ya kikao cha kamati kuu ambacho kimemalizika juzi, makubaliano na msimamo wa chama kuhusu katiba umekwenda kutayarishwa katika format ya kitabu. Na kitabu hiki pamoja na misimamo hiyo ya chama itazinduliwa rasmi katika mkutano wa hadhara ambao utawajumuisha Watanzania wote wa vyama vyote, na tuna imani waandishi wa habari mtapewa taarifa mapema muweze kushiriki katika mkutano huu ambao siku na mahala utakapofanyika mtatangaziwa na mtapewa taarifa baadaye kidogo, sio leo, baada ya maandalizi mengine ya msingi kukamilika. Chama kitatoa msimamo wake kuhusu katiba. Lakini katika hatua ya sasa niseme tu kwamba tumetambua kazi kubwa sana iliyofanywa na Tume ya Taifa ya Katiba. Na kama mtakumbuka, katika siku za awali palikuwa kuna minong'ono katika vyombo vya habari mingine pengine haikuwa ya sahihi sana, ya kwamba CHADEMA tulikuwa tumemwandikia Mheshimiwa Baregu ambaye ni mjumbe wetu wa Tume ya Katiba ajitoe kwenye Tume ya Katiba. Kauli zile si za kweli. Hata Mheshimiwa Baregu tumeshiriki naye kikao cha juzi. Tumeipitia kwa kina sana rasimu ya katiba. Tumeona mambo mengi yenye maslahi ya taifa. Bado tumeona kuna mambo ambayo yanakwaza haki na demokrasia katika taifa. Ila hayo yote tusingependa kuyachanganya na matukio mengine ya unyama nilikuwa nayazungumza leo. Hayo tutatoa msimamo pamoja na sambamba na vitabu na nini CHADEMA tunakwenda kufanya nchi nzima kuhusiana na mchakato wa katiba. Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kunisikiliza. Najua wiki hii ndugu zetu Waislamu wataanza mfungo wa mwezi mtukufu ni kesho. Naomba tuwatakie wenzetu Waislamu wote nchi nzima mfungo mwema sana wa Ramadhani. Uwe ni mwezi kweli kweli wa kutubu, tusameheane, tusaidiane, tushirikiane, tuwe na taifa lenye amani, taifa bora.